Kubali kunyenyekea na kumtafuta Mungu.
You need to humble yourself and seek the face of God.
Kuyatafuta mapenzi yake Mungu.
Seek the will of God.
Huko ndiko ushindi wa watumishi wa Mungu.
That's where the victory of the servants of God comes from.
Watu wengi wameshindwa na maadui zetu.
Many of the servants of God have been overcome by our enemies.
Na wakanenewa yale maneno mabaya yakawaathiri.
And they were spoken evil words which have really affected them.
Muda mwingi haufunikwi na utukufu wa Mungu.
It's because many a times that you're not covered by the glory of God.
Yanasababisha yale maneno unaonenewa na maadui mabaya.
This causes the words that have been spoken by the enemies.
Yanapata nafasi ya kuharibu nafsi yako.
They get an opportunity to destroy your soul.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many understands that?
Sikiliza hii kitu.
Listen to these words.
Ukiwa unakaa kwenye maombi,
As you continue staying in prayer,
maombi ni maombi.
Prayer is prayer.
Tofauti ya maombi,
The difference between prayer,
ni maombi ya majibu.
It's prayer that gives answers.
Ndio yanakuwa tofauti.
That's the difference.
Lakini kila mtu anaweza kuomba.
But everybody can pray.
Lakini si kila mtu atapata majibu.
But not everybody can receive the answers to their prayers.
Sasa kama watumishi wa Mungu,
For example, as servants of God,
tunaomba na hatupati majibu.
We pray and we don't get the results.
Tunaomba alafu hatuna uongozi wa Mungu juu ya kile ambacho tulikuwa tunaomba.
We pray and we don't get the guidance of God in whatever we have been praying for.
Hautakuwa tishio kwa shetani.
You will not be a threat to the devil.
Hautakuwa tishio kwa mawakala zake.
You will never be a threat to the agents of Satan.
Wanaweza wakakuharibu.
They can destroy your lives.
Na wanachotafuta kuharibu,
And whatever they are seeking to destroy you, They are going to destroy your soul first.
wataharibu nafsi yako. Maana wakiharibu nafsi,
Because as they destroy your soul,
mpaka Mungu aje sawasawa na Zaburi 23 mstari wa 4.
Not unless God comes in by the book of Psalms chapter 23:4.
Aje aihuishe nafsi yako apate kuiongoza.
Not unless God comes and revives your soul and leads it.
Vinginevyo adui ataiongoza, maana ndiye aliyefanikiwa kuiharibu.
Apart from that, the devil is going to lead you because he's the one who has already destroyed your soul.
Wangapi wananielewa watumishi wa Mungu?
How many people understanding me?
Nisikilize.
Listen to me.
Mtu anayetafuta uso wa Mungu
Somebody who has been seeking the face of God
na anaomba mpaka mbingu inafunguka,
and he has been praying until the heavens open, that person,
mtu huyo, maadui wawepo usiku na mchana,
wherever the enemies are in the night or daytime,
wachawi na waganga wajipange usiku na mchana,
whether the witchcraft or the sorcerers are going to be there day,
wakae kinyume na mtu huyo usiku na mchana.
As they stand before him day after day,
Unapotoka na ule uwepo wa Mungu, kwa sababu mbingu imejifungua,
as you live there with the presence of God because the heavens have been opened,
utapita katikati ya wao,
you will walk in between them.
Utapita katikati ya magonjwa waliokutegeshea.
You will stand before the traps that they have laid for you.
Utapita katikati ya mizimu waliosema hiyo mizimu haitoki, ina nafasi. Utapita katikati yao.
You will pass through demonic targets which they have targeted for you.
Utapita katikati ya maskini, hata kama ulizaliwa upande wa maskini wa wazazi wako.
You will pass in poverty despite of the fact that you were born in a poverty home.
Utakuwa ni mmoja watu waliosimama mahali palipobomoka na kutengeneza njia ya Mungu kuwa katikati yao.
You will stand in the gap of the broken part and you'll be able to make a way out for God.
Sema amina kama unanisikiliza.
Say amen if you have heard it.